Karibu KifangaTV. KifangaTV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. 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 Na hii ni sehemu ya 7 mwendelezo wa series ya msitu wa Nyumbanitu, ikiwa ni sehemu ya 7, na nadhani bado tupo katika safari ya kuelekea katika mapango ya Nyumbanitu. Kama ndo kwanza unakutana na YouTube channel hii, naomba usubscribe hapo chini, lakini pia weke notification on ili uweze kupata taarifa zote tunazoziweka kupitia KifangaTV. Kubwa zaidi, unaweza ukagusa jina la Kifanga hapo ili uingie kwenye channel yetu na kuanza kufuatilia episode ya kwanza mpaka wakati huu ambapo tunatazama episode ya 7. Karibu sana mtazamaji, ungana nasi kwa ajili ya kuendelea na safari ya kuelekea katika mapango ya msitu wa Nyumbanitu, mapango ambayo ndiyo yameleta jina la Nyumbanitu. Lakini watu wa Nyumbanitu ama wazee wa jadi wamekuwa na mipango mizuri na mipango endelevu katika masuala ya utalii. Kwa hiyo kwa kipindi hiki naona wanajiandaa kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha utamaduni hapa, lakini pia wanataka kutengeneza sehemu ambako vitakuwa vinahifadhiwa vitu kadha wa kadha kuhusiana na mambo ya jadi na utalii kwa ujumla. Kwa hiyo ungana nasi uendelee kufuatilia safari ya kuelekea katika mapango ya msitu wa Nyumbanitu, ikiwa ni pamoja na vile vitu ambavyo vimeandaliwa ili kuendelea kuendeleza tamaduni na mila na desturi za msitu wa Nyumbanitu pamoja na mapango ya Nyumbanitu.
Kama nilivyosema mmekuja tamasha watafanyia
Ah,
hapa, tutafanyia tamasha huko, tutajenga vibanda kwa ajili ya watu ambao wanaweza kufanya biashara, lakini kwa saa hizi sehemu kubwa naomba hata tuende mpaka pale
mm. Ah, okay.
na hapa tunategemea kujenga nyumba na tunategemea kujenga chuo cha utamaduni na sanaa.
Ah, maeneo haya.
Tutajengea sehemu hizo maeneo na kwa sehemu kubwa sana inawezekana zaidi na jambo linalotegemea pia tunatengeneza vitu vyote vya asili ikae hapa, na nyinyi wenzetu mkifika tutakuwa tunaonyesha vitu vyote vya asili hapa.
Ndio.
Kule kwenye msitu itakuwa ni kuelezea, kwa sababu sehemu kubwa ya ibada ndio kama tulivyosema, tulimalizia tulianza mwaka jana kifuku tukaliacha, kitu tunategemea kumalizia saa hizi hapa, na vitu vyote vitakuwepo hapa, hata ukumbi wote kuzungumza historia yote tunatolea hapa. Hapa tulikuwa tunaonyesha kama ni banda, lakini tunataka tuelekee tuwaonyeshe nini nyumbani yetu sasa.
Nyumbani Nyumbani wenyewe.
Mkiona nyumbani yetu huko, kila mmoja toka amefurahi kwamba jana nimefika kweli nyumbani.
Ndio. Hapo nyumbani nashukuru sana.
Au mnaogopa maana nyumbani yetu ni nyumba kweli?
Ah, hapana.